FC wameibuka kwa ushindi mnono wa goli 5-3 ambazo zimefungwa na Crown. Tuko hapa na Bibi Anna ambaye ni shabiki lialia wa Lamata FC. Bibi, umejisikiaje kwanza kwa ushindi wa leo?
Leo nimesikia furaha sana, tumeshinda. Na furaha.
Pengine ulitegemea haya kwamba mtashinda goli kama hizo au ni bahati bahati tumepata?
Mimi nilitegemea, nilijiamini kama lazima tushinde.
Ulijiamini kwa sababu gani? Kwa nini ulijiamini?
Mazoezi tulifanya sana, yamekubali.
Sasa watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini umevaa hivi?
Mimi nikipenda tunachukua kombe.
Kuna watu wanasema mmekodi bwana wachezaji bibi, hamjiamini Lamata Village.
Haya maneno ya ugaigai sasa haya, hawajaoga nini?
Wanasema kwanza Lamata Village waganga wengi sana, hamjiamini kucheza mpira vizuri.
Hamna, msisikie maneno ya watu.
Kwa hiyo hamuamini katika uganga.
Tuamini katika uganga, tunamtanguliza Mungu siku zote.
Lakini kuna watu pale walikuwa wamevaa kiganga ganga kama Lavu na nani.
Si ushabiki tu ule, lakini sisi tunamtanguliza Mungu na sala.
Kwa hiyo
Tunamtanguliza Mungu na sala siku zote.
okay, nini ambacho unahisi au timu gani unahisi inaweza kuwa mpinzani wenu wa Lamata Village?
Kwa
Ukiachana na Crown ambao leo mmeifunga.
hilo naona sijaamua kujifikiria.
Kuna Konde vile, kuna Konde FC, Bad Nation ya Mario na timu nyingine na Clouds Media FC. Unahisi timu gani kati ya hizo ambayo itawasumbua sumbua, ambayo kwa tetesi ushasikia kwamba wanaweza kuwa na kikosi kipana?
Sidhani, naona hakuna timu itakayotusumbua. Timu kutusumbua hapa hamna.
Neno moja kwa Lamata.
Lamata, hongera sana, Mungu akubariki. Ametuchangamsha hata si wengine tumekuwa watu juu ya watu kwa sababu ya Lamata.
Bibi, kila mtu amevaa mavazi yake ya tofauti, na nimekuona ulikuwa na babu, babu amevaa nguo za kama hizo za uniform za shule ya msingi, lakini pia na wewe pia umevaa nguo uniform shule ya msingi.
Ndio. Shule.
Kwa nini mavazi yako? Kwa nini umevalia mavazi yako?
Sisi si watoto wa shule, tumetoka shuleni na kuja kuangalia mechi.
Eh? Ah, wewe ni mtoto wa shule? Ah, umetoka shule moja kuangalia mimi.
Tumetoka shuleni na yule kaka tumetoroka na uniform tukuja kuangalia mechi ya Lamata. Kwa hiyo tunaenda kulala nyumbani mapema, kesho tuwahi shule.
Usiniambie.
Habari ndio hiyo.
Okay.
Bibi Anna, mtu anaweza kuwa anajiuliza pengine ilikuwaje wewe ukakutana na Lamata mpaka ukajiunga kwenye kikundi chake ambapo leo tumekuona hapa kwenye mechi ya Lamata FC dhidi ya Crown.
Lamata nimekutana naye muda mrefu. Tulikuwa tunafanya kuigiza huku nani ITV tulipokutana, alafu tumeachana pale. Alipopata Mungu alipompa upenyo kidogo kupata kazi hiyo, ilibidi anitafute kule kule nani ITV ninaitwa Kitimtimu, lakini kwa Lamata naitwa Bibiana kutokana na mjukuu wangu yule.
Kitimtimu.
Kwa hiyo alinipata kiurahisi tu
Okay, watu wanaweza wasiwa na kuona labda kwenye tamthilia sasa hivi wakafikiri labda pale Lamata wewe kazi yako pale Lamata Village kazi yako wewe ni kufanya nini?
Lamata Village. Mimi sina shuti, mimi si ni kujua kali. Mimi ni kujua kali. Labda uliliangalia jua kali vizuri.
Sasa hivi kwa sababu sasa hivi wanasema amebezi sana na kina Davis hapa mjini kule kijijini kama amewasahau.
Hatuwezi kuwasahau. Mambo yako sawa sawa.
Kwa hiyo sini zenu zinakuja muda si mrefu za mjini, za kijijini.
Mimi sasa hivi nilikuwa nimeshuti jua kali, niliumwa mpaka nikapelekwa kwa Dr. Kariuki, nimekufia kule. Mimi ni marehemu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tutaanza tena ingine, tamthilia ingine kule tena sifukuki.
Okay.
Naam, naam. Kila Lamata bado ananibeba kama unavyoona.
Sawa, bibi, kwangu la mwisho, Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa anacheza mule ndani, alikuwa anaanguka anguka sana. Wakati napiga story pale na Love Jua Kali, alikuwa amevaa nguo zile za kiganga, akasema umeshamchezea na vitu kama hivyo. Alikiba ni msanii ambaye mlikuwa mnamhofia labda kwa namna moja ama nyingine, pale ambapo alipokuwa uwanjani.
Alikiba mimi nimemkubali sana kwa sababu ya nyimbo zake. Ila live sijaonana naye. Ningekuwa nimemwona pale ningefurahi sana.
Pale hujamuona?
Sijamuona wala sijaonana naye live. Unajua watu wakubwa hawa na huwezi kuonana naye mara moja ukapana na mikono, itakuwa shida.
Na pengine ukipata nafasi ya kuonana naye lipi utamueleza Ali, maana umesema wewe ni shabiki yake.
Mimi nikimwona Alikiba nitakuwa namfurahia, nyimbo zake zina maana, ametulia, ila tu sijapata nafasi ya kucheza naye. Lakini kama napata kucheza baada ya kucheza naye ningefurahi sana.
Basi zungumza naye Ali hapa kwenye interview, akikuona atakuwa na neno lolote la kusema. Zungumza naye chochote ambacho unahisi akikisikia atafarijika.
Yupo lakini nizungumza.
Atakuona kwenye TV hapo.
Alikiba, mimi kwa kweli napenda nikuone live kwa sababu unanifurahisha sana, nyimbo zako. Unanifurahisha sana tena sana, lakini kukuona live sijakuona. Nitafurahi kama siku nikikuona live.
Mimi ni Bibi Anna wa Jua Kali.
Thank you.
Asante sana.